اللهم لا تؤاخذني بما يقولون واجعلني خيرا مما يظنون واغفر لي ما لا يعلمون.
Tutaanza tena na shekhe wetu mwingine Abu Mansur Isa, atakuja hapa katika hizi dakika kuanzia na dakika 45, saa 8 na dakika 45 mpaka muda wa adhana, yani kwenye saa 9 na 15 mpaka 20. Kisha tapumzika kidogo, baada ya adhana tuendelee na maswali. Baada ya adhana tunaendelea na maswali mpaka kwenye iqama. Kisha baada ya hapo tutakuwa na mashekhe wengine watakuwa shafika inshallah. Tutakuwa tumemaliza mashekhe zetu vijana watakuwa wamemaliza, alafu tutaanza na mashekhe zetu watu wazima inshallah. Kwa tuzidi kuvumilia, mazuri ni mengi na faida ni nyingi. Allah azidi kukubarikini. Tumkaribishe shekhe inshallah, tumpe nafasi aweze kutupa faida. Barakallahu fikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi arrahmani alghaffar, muqallibil qulubi wal absar, alimil jahri wal asrar. Ahmaduhu hamdan daiman bil ashi wal ibkar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu shahadatan tunji qailaha min adhabin nar. Wa ashhadu anna Muhammadan nabiyyuhu al-mukhtar sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi al-jadirin bit-ta'zim wal-ikbar, salatan daimatan baqiyatan baqa al-layli wan-nahar. Ibadallah, waja Allah subhanahu wa ta'ala, ahimidiwe na ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa kamilifu na njema anastahiki yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salamu zimeendee kiongozi wa umma Mtume Muhammad, yeye na ahli zake na sahaba zake na wale wote ambao watakaofuatana na mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwao. Amin, amin. Ndugu zangu Waislamu, tutajitahidi kuzungumzia sawa na taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala atakayotukabidhi kwa muda huu, kwa sababu mada yangu kidogo ina mambo mengi, iko na mambo mengi sana ambayo yanaambatana nayo, inaweza ikatuchukua muda mrefu, lakini tutajitahidi kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala tuyafikishe yale ambayo yatakuwa ni muhimu kwetu. Ndugu zangu wa Kiislamu, tunataka tuizungumzie yaumul Eid. Zimebaki siku chache. Kwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala atatupa uhai, tutafika siku hiyo, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutujalia miongoni mwa wale ambao watakaodiriki siku hiyo kwa amani na imani, na tukiwa tupo salama na afya zilizokuwa njema. Ndugu zangu Waislamu, Al-Eid, tunaposema Al-Eid tunakusudia nini? Ambayo sisi tunaiita Eid kwa Kiswahili au tunaita Laidi kwa Kiswahili cha hapa Burundi. Hapa Burundi wanaita Laidi, tofauti na Kiswahili cha sehemu zingine. Hii neno Al-Eid ni ismun likulli ma yu'tadu wa ya'udu wa takarrara, ni jina la kitu ambacho watu wanakuwa wamekizoea, kinajirejea katika maisha yao, kinakwenda kinajirejea. Sawa, ndio makusudio yake. Sawa, na ndio maana imetoka katika asli ya kitendo katika lugha ya Kiarabu ambayo ni ada yaudu. Sawa, ada bi maana alirejea, yaudu anarejea. Kwa hiyo Eid inakwenda inajirejea katika maisha yetu. Sawa, kuna wale ambao wameshadiriki Eid 10, wengine 12, yani ni jambo ambalo linakwenda linafanyaje? Linajikariri katika maisha yetu, na ndio maana ikaitwa Eid. Wal a'yadu yani shi'aratun tujadu lada kulli al-umami sawa'un akanat kitabiyatan am wathaniyatan am ghayru dhalik. Na unaposema Eid au hizi sherehe ambazo watu wanazifanya, ni moja katika vitambulisho ambavyo vinawatambulisha watu fulani au ishara ambazo zinawatambulisha watu fulani, Sawa idi hizo ziwe za ahlul kitab min alyahudi wan nasara, au ziwe za wale watu ambao wanaabudu masanamu, au kinyume na hao. Wengi wanafanya sherehe na kadhalika. Nadhani hilo mnalifahamu, hata wale ambao wasiokuwa Waislamu wako na ayadi zao ambazo wanazozifanya. Wadhalika lianna iqamata al-a'yadi tartabitu bigharizatin wa jibiliyati tab'i an-nasi 'alayha. Na hilo ni kwa sababu jambo la kusimamisha sherehe kama hizi au la kufanya Eid ni jambo ambalo linaambatana na maumbile ya mwanadamu. Mwanadamu Allah subhanahu wa ta'ala alivyomuumba ni jambo ambalo hili analihitaji, jambo la Eid, jambo la kusherekea, kuandaa siku fulani, wakusanyike, wafurahi, waenjoy. Hili ni jambo ambalo liko katika maumbile ya mwanadamu. Tayyib. Fakullu nnasi yuhibbuna an takuna lahum munasabat. Watu wote huwa wanapenda wawe na minasaba fulani, wawe na vitu fulani ambavyo wameviandaa kwa siku fulani au kwa muda fulani, wanaandaa, yahtafiluna fiha, wanasherekea kwenye minasaba hiyo, wayatajammauna wayudhhiruna alfaraha wasurura, na wanakusanyika na wanadhihirisha furaha. Hilo ni jambo ambalo ni la kimaumbile, kila mtu anapenda, hakuna mtu ambaye asiyefurahi. Tunaelewana vizuri ndugu zangu Waislamu? Hilo ni jambo ambalo ni la kimaumbile. Wa a'yadul umam al-kafira tartabitu bi umurin dunyawiyya, na Eid za watu ambao ni makafiri, watu ambao si Waislamu, zinaambatana na mambo ya kidunia. Sawa, kabidayati sanatin, kama vile kuanza mwaka mpya. Kuna watu ambao walisherehekea mwaka mpya. Sawa, leo hivi tuko mwezi wa ngapi? Wa tatu. Wakati tumeanza mwezi wa kwanza, kuna watu ambao wamefanyeje? Walisherehekea mwaka mpya. Cha kusikitisha zaidi, kuna Waislamu ambao wamesherehekea mwaka mpya. Hili ni janga na ni tatizo kubwa sana. Tayib, kama vile hiyo Eid ya kusherehekea mwaka mpya, au bad'i mausimi zar'in, au kuanza msimu wa kilimo ambao watu watalima, au i'tidali jawin, au kwa hali ya hewa kuwa sawa, watu wanafanya sherehe. Kwa sisi kwetu ambapo labda tumejaliwa kuwa na hali ya hewa ambayo ni nzuri kidogo, kuna kauafadhali, yawezekana tusilione hilo, sawa. Lakini kuna wengine ambao inaweza ikatokea hali ya hewa ambao wanamaliza mwezi, miezi miwili hawatoki nje, sawa. Ile siku ambapo sasa hali ya hewa imebadilika, imekuwa nzuri, wanaijalia kuwa ni nini? Ni sherehe. Hizi ni Idi katika Idi ambazo wanazifanya wale watu ambao si Waislamu. Kwa hiyo wanafanya Idi nyingi sana ambazo zimetajwa hapa, ni mifano imetolewa mingi sana, lakini hatuwezi tukaitaja yote, hiyo tunaruka. Almuhimu vinajulikana, na kuna vingine ambavyo tutagusia biidhnillahi taala, kama vile wale ambao wanaofanya sherehe za leo tuko mwezi wa tatu, si ndio? Tarehe 8 palikuwa sherehe ya wakina mama, Journée internationale de la femme, si ndio hiyo? Ndio amefanya hiyo tarehe 8. Naona kilicho hiyo kuwa ni hijabu ambacho kiliwaziwia wakina mama wa Kiislamu kwenda huko, ilikuwa ni Ramadhani. Kuna watu hawakwenda kwa sababu imeanguka ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini ingekuwa sio ndani ya mwezi wa Ramadhani tungeona maajabu mengi sana. Wengine utawaona Waislamu wanaposti na kupongezana hiyo siku ya tarehe 8 mwezi wa 3, eti siku ya wakina mama duniani. Yani hili ni jambo la maajabu sana. Yani kwanza mko mnajishusha hadhi nyinyi wenyewe, mnajivua heshima. Uislamu umempa thamani mwanamke mwaka mzima. Siku zote mwanamke amepewa thamani na anapaswa kupewa haki zake na anapaswa kuheshimiwa. Sio kusema siku zote za mwaka mzima mwanamke asipewi haki zake, afanyiwe dhulma, alafu eti siku moja tu ndio atendewe haki. Hamuoni kama haya ni mambo ambayo ya makafiri wasiokuwa na uadilifu na kadhalika? Hiyo hiyo siku moja ndio mume na yeye akae nyumbani, sijui apike, sijui afanye. Uislamu haukutufunza hivyo. Imepokelewa katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba zake walikuwa hautomuona amekaa nyumbani siku ambayo ameshinda nyumbani umkose, isipokuwa yuko anafanya nini? Anawasaidia watu wa nyumbani zake, ya nyumbani kwake nini? Kazi, baadhi ya kazi fulani fulani. Hayo ni katika mafunzo ambayo tumefunzwa ndani ya Uislamu. Sio le 8 Mars tarehe 8 mwezi wa 3, hapana.
Ni wakati wowote ule ukipata fursa ya kumsaidia mke wako jambo fulani nyumbani, unamsaidia. Umepata fursa ya kukaa na watu wa nyumbani, unakaa nao. Tunaelewana vizuri. Kwa hiyo zipo sherehe nyingi sana ambazo inabidi na zenyewe tuzipige vipondo vya kutosha, kwa sababu tumeona watu wameghafilika. Inshallah tutazizungumzia kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Acha kwanza tugusie kwanza kwenye hii Eidul Fitri wa Eidul Adha. Tayib. Na pia vile vile ndugu zangu wa Kiislamu, Waislamu sasa ambao ndio sisi tumejipambanua na tumejitofautisha na wale ambao wasiokuwa Waislamu katika sherehe zao, kwa uthibitisho kutoka kwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Imekuja hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, inna likulli qaumin Eid, hakika kila watu wana Eid, kila qaum iko na nini? Iko na Eid ambayo wanayoifanya. Wa hadha eiduna, na hii ndiyo Eid yetu. Anakusudia nini? Anakusudia Eidul Fitri pamoja na Eidul Adha, anakusudia hizo. Sawa. Kwa hiyo Waislamu wako na hizi Eid mbili, Eidul Fitri wa Eidul Adha, la ghaira, hakuna zingine ambazo wanasherekea. Wa annahu la yahillu lilmuslimina an yatashabbahu bilkuffari walmushrikina fi shay'in mimma yahtassu bi'ayadihim, na wala haifai, haijuzu kwa Muislamu kuweza kufanyeje, kujifananisha na washirikina makafiri. Waislamu msijifananishe na makafiri, sawa, wala wale ambao ni washirikina katika kitu chochote ambacho kinaambatana na sherehe zao, kitu chochote ambacho kinaambatana na sherehe zao. Hapa wakati palikuwa sherehe za mwaka mpya, Krismasi nini, kuna baadhi ya watu katika maduati walinganizi, kiukweli Allah waongoze, Allah waongoze, wakaanza kutoa ruhusa eti ukiletewa chakula cha Christmas piga, hamna shida. Unaona ni majanga haya. Kiukweli tuko katika zama za fitna. Kuna wale ambao wanasimama mbele za watu maduati, anaitwa Sheikh Mubajjal, mheshimiwa amekaa hapo, anaaminika ulimwengu mzima, kisha anakuja kuzungumza maneno kama haya. Tayib, haina haja ya kuwataja jina, lakini nadhani ambaye aliyazungumza haya ujumbe utamfikia, ajue ya kuwa amuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala na ataulizwa. Sawa, mambo ya kuja kutaka unataka uwape watu fatwa ili wanani wakufurahie, waenjoy, warahisishie watu nini? Hapana. Dini yetu ni dini ya kufata sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hakuna kufata matamanivu ya watu. Allah atuongoze. Kwa hiyo haijuzu kwa Waislamu kujifananisha na makafiri au washirikina katika jambo lolote ambalo linahusishwa na hizo sherehe zao. Kwa hiyo hata kile chakula ambacho atapika, makusudio yake amepika kwa ajili ya nini? Ya hiyo sherehe. Usihusike kwenye hilo ndugu zangu. Sawa? La min ta'amin wala min libasin. Sawa? Iwe kwenye chakula wala mavazi, usihusike wewe kama Muislamu. Wala iqadi niran, wala kuwasha moto. Amjaona watu nani mwaka ukiisha Waislamu wanapiga vile vinani juu hivi, alafu na wenyewe wanaruka hey! Muislamu anakesha saa 6 za usiku, anataka na yeye asherekee, apige vile, wanavita aje vile feu rouge, kama ni feu rouge zile wanapiga juu ile, unaona baruti wanapiga, baruti zile wanapiga. Kwa hiyo wanapiga vitu kama vile, kisha wanarukaruka, wanafurahi, wanaona kuwa wamefanya mambo mazuri kabisa. Kwa hiyo kufanya hivyo ni kujifananisha na makafiri. Mtu atafanya sema sasa wewe sasa unahatarisha sasa. Unaita mikazo. Unajifananisha na makafiri kwa sababu umevifanya kwa munasaba gani? Kwa munasaba wa sherehe za watu gani? Makafiri. Tunaelewana vizuri. Kwa hiyo wewe makini sana. Wala ibadati, wala usishirikiane nao kwenye ibada yoyote ile. Tayib, wala yumakkinu sibyana min al-la'bi fi a'yadihim, na wala Muislamu asiwaruhusu watoto wake au watoto, msiwaruhusu watoto kwenda kusherekea, kucheza katika hizo idi zao. Sawa? Wala idharu zina, na wala kudhihirisha mapambo katika hizo idi zao. Kuna vitu vingine inabidi vikwepekwepe wakati mwingine katika hizo idi zao. Kwa mfano ikifika ile sherehe yao ile idi ya mapenzi tarehe 14 mwezi wa pili, kuna Waislamu wanafanya ya mambo. Tena mtu anaposti kwenye status ya WhatsApp, you are my valentine. Si maajabu haya.
Mtu anapost, anamkusudia nani? Hapo unakutana hapo tena wanafanya haya, utakutana ni wale watu ambao wana mahusiano ya haramu. Au utakuta mke na mume wanafanya ujinga ujinga wa hivi. Yaani ni haramu juu ya haramu. Ahashafa wasua kila. Huu ni mfano ambao Waarabu wanaupiga kwa mtu ambaye anafanya kosa, anaongeza tena kosa juu ya kosa. Hili ni janga. Sawa, mtu anaposti kabisa Muislamu eti you are my valentine. Anaposti pale. Anaona kama ndo sifa, unafaidika nini? Ma huwa alfaida? Kuna faida gani ambayo unaipata? Kwa hiyo kuna vitu vingine inabidi vikwepekwepe. Katika ile siku ya sherehe ya mapenzi ile ambayo wanaifanya, au tuseme tu kuwa siku ya wazinifu duniani ambayo wanaifanya, kuna mavazi mahsusi ambao wanakuwa wameandaa, wameyavaa. Wanavaa rangi nyekundu na nyeusi. Mimi nakumbuka zamani hapa miaka ya nyuma kidogo, nilikuwa na kanzu nyeusi ambayo nilikuwa navaa. Alafu nilikuwa na kofia ambayo nilikuwa napenda kuvaa na hiyo kanzu nyeusi ambayo ilikuwa na kofia ilikuwa na rangi nyekundu na weusi. Sasa hiyo siku mimi nikawa nimesahau kama ni siku yao. Sasa nikataka nikisema hii kanzu inanitokaga vizuri. Unajua wakati mwingine msema vile uvae kitu ambacho unasikia inakutoka vizuri, ni kupendeza, ni jambo lizuri. Tunaelewana vizuri, kupendeza. Kama uko na nguo yako safi, piga kabisa utoke, yani mambo yawe mazuri. Tunaelewana vizuri. Kwa hiyo nikasema hii kanzu hii inanipendezaga sana. Acha niivae siku ya leo, nina kamtoko kidogo, kuna sehemu nitakwenda. Nakumbuka wakati huo nilikuwa bado sijaoa. Nikasema huenda labda nikachumbia chumbia hata huko nikapata mchumba mubashara tani. Unaona? Sasa nikawa nimetoka, nafika tu hivi mbele ya mlango nikakumbuka. Leo ni tarehe 14 mwezi wa ngapi? Wa pili. Nikasema naweza nikaleta shubha watu hapa. Kuna watu wasema na ustazi na yeye yumo na yeye ameipiga hiyo. Nikasema hapa eti shubha na inaweza ikadhihirika labda na mimi nimejifananisha na hao jamaa. Nikarudia ndani, ikabidi nibadilishe tu. Nikaona hakuna namna, acha nibadilishe. Acha nijitofautishe na hawa watu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake alikuwa anafanya juhudi zote ajitofautishe na watu gani? Na makafiri. Akiona kitu ambacho alikuwa anakifanya na mali makafiri wanakifanya, lazima atafute sababu au kitu ambacho atakifanya ili atofautiane nao. Na ndio maana alipofika katika mji wa Madina akawakuta wazee wa kazi wanaitukuza siku ya Ashura. Mtume na yeye ikabidi aweke manuizi. Kasema ya kuwa na mimi nikidiriki mwaka kesho saasumanna madha Tasua, nitafunga Tasua tarehe 9 pamoja na tarehe 10 ili nitofautiane na hawa wa jamaa. Lakini sisi tunafanyaga juhudi ya kutofautiana na makafiri, au sisi ndio tunawafuata kule kule, wakivaa suruali za chini ya makalio na sisi tunavaa. Leo vijana wa Kiislamu wanasuka kama wanawake. Wewe kijana wa Kiislamu unasuka kama demu, unataka na wewe kuchumbia. Unataka wajua kutolee mahari. Kijana wa Kiislamu unasuka. Hii makosa, unajifananisha na wanawake. Acheni hayo mambo. Leo vijana wa Kiislamu wengine wanakuwa wanavaa nguo zinataka kufanana na nguo za wanawake. Mtu anavaa nguo sasa, hii ni sketi ni nini amevaa? Unashindwa kuelewa. Kwa sababu msanii fulani amevaa nguo, amevaa tu kasuruali karefu, alafu hapa juu amepiga kanguo kana kufanana na sketi hivi. Yaani ukimtazama unaona amemilimili kwenye uashura ashura fulani, kwenye umariamu mariamu fulani amemili huko. Sasa unashindwa kumuelewa. Kwa hiyo hayo yote ni majanga. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haijuzu katika sherehe za makafiri kujifananisha nao. Ukipata nafasi jitofautishe nao kabisa, uwaoneshe ya kuwa mimi ni Muislamu, mimi siko pamoja na nyinyi. Hilo ni jambo ambalo inabidi watu walizingatie. Naam. Kwa hiyo kuna sherehe nyingi sana za ukafiri ambazo wanazifanya, Idi ambazo zenye ni za maajabu sana, na kuna zingine Idi ambazo watu wanakwenda kusherehekea lakini hazifai, ni hizi za makafiri. Sisi hatuendi kusherehekea independence. Tunaenda kusherehekea independence hii. Sababu wenyewe wanaendaga. Ya na bako wengine wanafaka wanaposti. Ndio eh? Wakati wa sekantineri amkuposti kwa stati. Niliwaona mliposti Facebook mkaposti na nyinyi. Sasa sisi tunapinga uongozi nini? Hatuipingi ile siku, lakini hatusherekei. Tunaelewana vizuri. Sawa? Ipo ni siku ya wanasherehekea na ni siku ya uhuru ulipatikana, tunakubali kuwa uhuru ulifanyaje? Ulipatikana, lakini hatusherekei sisi. Nahnu muslimuna, sisi ni Waislamu. Lakum dinukum waliyadin, mna dini yenu na nyinyi na mimi nina na dini yangu. Kwa hiyo lazima haki na batili vitambulike. Kuna mambo ya kuchanga changa mambo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam imethibiti katika hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, anasema ya kuwa Qadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almadinata walahum yawmani yal'abuna fihima. Mtume aliweza kuingia katika mji wa Madina akawakuta wako na siku mbili ambazo wanazozisherekea, wanacheza, wanafurahi. Walikuwa na sherehe za siku ngapi? Siku mbili. Walikuwa na siku mbili za sherehe. Tayeb, faqala, Mtume akasema, ma hadhani alyawmani, hizi siku ambazo mnasherekea mnafurahia hii siku mbili ni siku gani? Kwa nini mnafanya hivyo? Sawa, qalu kunna nal'abu fihima fi jahiliya. Wale ambao tayari wameshamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamjibu wakamwambia, hizi siku mbili ni siku ambazo kwenye jahiliya tulikuwa tunacheza, tunafurahi na tunaenjoy kwenye hizi siku mbili. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, inna Allaha qad abdalakum bihima khairan minhuma yawma al-adha wa yawma al-fitri. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekubadilishieni, maana amekupeni badala ya hizo siku mbili. Hizi mnasherehekea mziache. Sasa Allah amekupeni badala ya hizo siku mbili ambazo hizo siku ni kheri kuliko hizo ambazo mnazozisherekea, ambazo ni nini? Yaumal adha wa yaumal fitri. Ndio hizi ambazo tunasherekea sisi, Eidul Fitri wa Eidul Adha. Ndio zimethibiti katika hadithi za Mtume Muhammad na mafunzo yake sallallahu alayhi wasallama. Tayyib, jambo lingine ambalo tutalizungumzia, hukumu saumi yaumil Eid, hukumu ya mtu kufunga siku ya Eid. Yahrumu saumu yaumai al-Eid, ni haramu kufunga siku mbili za Eid, ni haramu kufunga. Lihadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, kwa hadithi Abu Sa'id al-Khudri Allah amridhie, anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama naha an siyami yawmaini yaumi al-fitri wa yaumi an-nahri, ya kuwa Mtume amekataza kufunga siku mbili, siku Eid, Eidul Fitri pamoja na Eidul Adha, Eid ya kuchinja. Sawa, hiyo tayari hiyo haina mambo marefu, hiyo itambulike ya kuwa haijuzu kufanyaje kufunga siku ya Eid. Sio jazba zimekupanda unasema bana mimi sili leo, mimi nitakula kesho. Nataka kuonyesha kama watu kama wewe ni mwamba sana, yani usaumu unaiweza au si? Nasema nyinyi hamna imani, mimi nafungaga mpaka siku ya Eid. Acha hayo mambo bwana, unaita bid'a, unazua katika dini ya Allah. Hilo jambo alipo Mtume amekataza. Tunaelewana vizuri. Tayeb, hukumu salati al-Eidain, hukumu ya swala ya Eid. Hizi Eid mbili, Eidul Fitr wa Eidul Adha. Dhahaba ba'd al-ulama ila wujubiha, baadhi ya maulama wamesema kuwa ni lazima swala ya Eid mbili ni lazima. Wa hadha madhhabu al-Ahnaf, na hiyo ni madhhabu ya al-Ahnaf, madhhabu ya al-Imam Abu Hanifa. Wa ikhtiyaru Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, na ndio chaguo la Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah Allah amrehemu. Waqalu inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wadhaba alayha wa lam yatrukha wala marratan wahida, na wakasema hoja ambayo waliileta wakasema ya kuwa ni lazima. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama alidumu akiswali swala zaidi na wala hakuwahi kuacha swala zaidi hata siku hata moja. Wakasema kuwa hiyo ni dalili ya kuwa ni lazima kuswali salatul Eid kwa sababu Mtume hakuachaga. Wahtaju biqaulihi ta'ala, na wakaleta hoja kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fasalli li rabbika wanhar, wakati anamwamrisha mtume wake Muhammad anambia wasalli li rabbika fasalli li rabbika wanhar, na uswali kwa ajili ya Mola wako na ufanyeje na uchinje. Akasema hii ni amri iko wazi, kwa nini tusiswali salatul Eid? Hii swala ambayo mtume ameamrishwa hapa na ummati wake sio swala hizi swala tano ambazo tunaswali. Hiyo aliambia faswali na uswali, yani ni swalatu al-Eid ndio Allah anamuamrisha, ndio akaleta hoja kama hizo. Tayyib. Wa anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam amara bi ikhraji an-nisa'i min al-buyuti li shahadatiha, na kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwaamrisha wanawake waweze kutolewa, yani bimaana wanawake nao pia wafanyeje, watoke waende kushuhudia swala ya Eid. Wallati laisa indaha jilbab, na yule mwanamke ambaye atakuwa hana jilbabi, tastairu min ukhtiha, azime kutoka kwa nani? Kwa mwenzake, ndugu yake, azime jilbabi na yeye afanye nini? Atoke. Hata kama hauna nguo azima, uende ukafanye nini? Ukadiriki swala ya Eid. Tunaelewana vizuri? Sasa kuna wengine watasema aha, wakina mama sasa wanapata hoja, wanasema okay, Kwa hiyo mimi mume wangu hajaninunulia abaya ya Idi, kwa hiyo akakope huko azime pesa ili nipate abaya ya Idi. Sawa, mtu ataleta hoja kama hizo, si ndio ndugu zangu? Nasema ha, maana wanamume kuna ambao wenye wamewaoa vibaya vibaya, kuna wanawake wakorofisha. Kwenye nyakati kama hizi inakuwa ni problem. Mpaka kuna wengine wanamume wanakuwa wanatumia masisteme za kutafuta vikwazo. Yaani hizi siku, yani mke tu akijichanganya tu akimkwa kidogo, anafika ananuna mpaka baada ya Idi ndio mnuno unaishi, kwa sababu asinunue abaya ya Idi. Unaona kuna watu wanafanya mambo kama masistemi, yani mbinu za kivita hizo za kukwepa gharama ya abaya. Unaona? Kwa hiyo inabidi tuwahudumie wake zetu, ni jambo nzuri. Kwa hiyo wanawake wasitumii hii kama hoja ya kuwa Mtume alisema wanawake watoke wakwende kushuhudia swala ya Eid, na yule ambaye mwenye atakuwa hana jilbabi akaazime kwa mwenzake. Hiyo ni mafunzo kabisa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamani, wakina mama yenye wanawake waliokusudiwa hapo ni mwanamke ambaye hana nini? Hana jilbabi, si ndio? Ndio akafanya nini? Akazi. Sasa we hauna. Mbona una force mama? We hauna, unataka kumlazimisha mpaka mume wako aingie madeni kwa sababu ya abaya na jilbabi. Acha hayo mama. Usitaki kuleta hoja kama hivi. Waliokusudiwa hapa ni yule ambaye hana jilbabi hata moja. Kwa hiyo ameruhusiwa afanyeje? Aende akaazime, akaswali, kisha baadaye atarejesha jilbabi ya watu. Na kuna wengine wakina mama nishasikia mashtaka yenu ya kuwa mkiazima vitu vya watu wamrudishaji. Allah waongozi. Wanakuazima nguo ya watu unaigeuza kuwa ni ya kwako. Haya ni matatizo kweli kweli. Naam. Tayib. Wadhaba wakasema ya kuwa la, mbona niko naruka hapa sasa. Naanza kuruka. Wadhaba baadhi ulama ila annaha fardhu kifaya, na baadhi ya maulama wakasema ya kuwa swala ya Eid sio lazima moja kwa moja kwa watu wote. Wasema kuwa ni fardhu kifaya, ya kuwa wakisali baadhi wamewatosheleza wale wengine ambao wenye wamebaki wapi? Wamebaki nyumbani. Wa hadha madhhabu al-Hanabila, na hii ni madhhabu ya Hanabila ambao kwa upande wa al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Naam. Wa dhahaba fariqun thalithun ila anna salata al-Eid sunnatun muakkada, na kundi la tatu wakasema ya kuwa swala ya Eid ni sunnatun muakkada, ni sunna ya mkazo. Wa hadha madhhabu al-Malikiyya wa Shafi'iyya, na hii ndio madhhabu ya Malikia pamoja na Shafi'iyya. Wahtaju bihadithi al-A'rabi, na wameleta hoja kwa hadithi ya bedui mmoja fi anna Allah lam yujib ala al-ibadi illa khamsa salawatin, ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuwajibisha kwa waja wake swala ya aina yoyote ile isipokuwa khamsa salawati, hii swala tano ambazo tunazo swali kila siku. Sawa, wakati alipewa maelekezo hayo na Mtume, swala ambazo zilizowajibishwa ni ngapi? Ni tano, khamsa salawati kwa siku. Swala ya zaidi hazikutajwa ndani yake. Kwa hiyo hii ikawa ni dalili ambayo wanayoileta ya kusema kuwa swala za Eid ni sunna muakkada, wala sio nani hii wajib, wala sio faradhi kwa watu wote. Naam. Fayambaghi ala almuslimi an yahrisa ala huduriha. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana Muislamu ajihimize na kuhudhuria swala ya Eid, aende ahudhurie. Wa anna alqawla biwujubiha qawlun qawiyyun wa yakfi ma fi shuhudiha min alkhair walbaraka walajri alazim waliqtida'i bin nabiy alkarim. Na wakasema ya kuwa kauli ya kule kulazimisha ya ulazima ni kauli ambayo ina nguvu sana na inatosha katika hilo, katika kuonyesha ya kuwa hili jambo ni jambo ambalo watu inabidi wajihimize nalo, la kwenda kuswali salatul Eid, yale ambayo yanayopatikana katika swala ya Eid, katika kheri na baraka ambazo zinapatikana na ujira uliokuwa mwingi ambao unapatikana katika swala hiyo ya Eid. Zaidi na hayo, waliqtida'u bin nabii sallallahu alayhi wasallam, na kumuigiza nani? Mtume Muhammad, kumfuata nani? Mtume Muhammad. Kama tulivyosema mwanzo ya kuwa Mtume aliswali salatul Eid na hakuwahi kuacha hata mara moja. Kwa nini tusimfuate Mtume Muhammad? Na ndio kiigizo kilichokuwa bora. Naam ndugu zangu. Thumma baada dhalika tunakuja katika sifatu salati al-Eid, yani namna ya mtu kuswali salatu al-Eid. Qala Umar radiyallahu anhu, amesema Umaru Allah amridhie, Salatul Eid wal Adha rak'atani rak'atani. Salatul Eid anakusudia Eidul Fitr, wal Adha pamoja na nini? Na ile Eid ya kufanyeje? Ya kuchinja. Rak'atani rak'atani ni rakaa ngapi ngapi? Mbili mbili. Usije ukazidisha, labda imani zimepanda kusema acha niongezee, acha ni swali na sunna za kablia na za baada ya mavi. Sawa? Ni rakaa mbili mbili. Ala lisani nabiyikum, kupitia ulimi wa mtume wenu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndo ametufunza hivyo, sawa, katika mafunzo ya mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Tayib. Waqad khaba man iftara, yule ambaye ataleta uzushi, mtu huyo kiukweli atakuwa amekula hasara kubwa sana. Yule ambaye atakayeleta uzushi katika swala ya Eid, ukataka labda kuzidisha au kuongeza vya kwako ambavyo havikuja katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utambue ya kuwa wewe umejijengea mazingira ambayo ni mabaya sana, na uandae majibu ambayo utakwenda kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an Abi Sa'id, na kutoka kwa Abi Sa'id anasema ya kuwa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakhruju yawm al-fitri wal adha, ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatoka kwenye Eidul Fitri na Eidul Adha, alikuwa anatoka ila al-musalla, anaelekea kwenye musalla al-Eid, sehemu ambayo watu wanaswalia Eid. Fa awwalu shay'in yabda'u bihi as-sala, jambo la kwanza ambalo Mtume alikuwa anaanza nalo ni nini? Ni swala. Swala ndio alikuwa anaanza nayo. Ndio maana mnaona tukifika pale, imamu akifika tunaswali kwanza. Jambo la kwanza ambalo anaanza nalo ni nini? Ni swala. Watakbir, na pia vile vile na takbir. Sab'un fi rak'ati al-ula, takbira saba kwenye rakaa ya kwanza, wa khamsun fil akhirah, na raka na takbira tano kwenye raka ya mwisho ambao ni ya pili. Japokuwa kuna ikhtilafati kwa baadhi ya maswahaba walikuwa wanatofautiana kuhusu adadu takbirat, na hilo halina athari yoyote, kwa sababu hili jambo sio jambo ambalo linaweza kutofautisha, kwa sababu jambo la hizi takbirat ambazo zinakuja kwenye salatul Eid ni sunna, sawa, na wala sio wajibu. Kwa hiyo sio jambo ambalo litakuja usifiki ukasikia mbona huyu khatibu wa huu mwaka ametupiga sita, vipi kwenye rakaa kwanza ametupiga sita, mwingine unasikia amepiga saba. Sawa, mpaka kuna ingine riwaya ambayo imethibitishwa anasema ya kuwa rakaa ya kwanza unapiga tatu. Unasemaje? Mshakaiona hiyo takbira tatu kwenye rakaa ya kwanza. Sasa mtu anaweza kuona kwani ligeni, lakini haya ni mambo ambayo hayana athari yoyote, ni mambo ambayo ni ya kawaida. Sawa, akipiga saba hamna shida, akipiga sita hamna shida. Alafu rakaa ya pili anapiga tano. Sawa. Tayib. Walau adraka alma'mumu imamahu athnaa at-takbirat az-zawaid, na walau imamu ma'muma ambaye anaswalishwa na imamu akimdiriki imamu huku tayari ameshaanza kuleta zile takbirat ambazo anazozidisha baada ya takbirat al-ihram, yukabbiru ma'a al-imami, anakabbir pamoja na nani? Na imamu, naye pia alete zile takbirat. Asianze kusema acha kwanza nianze hizi zimenipita hizi, au mtu aanze kuchanganyikiwa, ameshapiga ngapi, nijue kama nitapiga tatu au afu niunganishe naye. Usijisumbue, wewe nenda naye pale penye ambapo amefanyeje, amefika. Naam. Wayutabi'uhu, na amfuate imamu, wala yalzamuhu qada'u takbirati zawaid, na wala halazimishwi kufanyeje, kulipa zile takbira ambazo zinazozidi, liannaha sunnatun walaysat biwajiba, kwa sababu hizo takbira ni sunna na wala sio nini, na wala sio lazima. Tayyib. Alafu kuna jambo lingine la alqira'atu fi salati al-Eid, ili acha kwanza niliruke kidogo kwa sababu dakika zinakwisha wallahi, na masaa, kuna masaa ili matamu matamu huku nyuma huku, lakini ndio hivyo, hakuna namna, labda siku nyingine tukipewa taufiki insha Allah. Dakika zimekwisha. Aiywa, naam, tayeb.